Bado tunaendelea na Isaya Benson Mwakilembe tutakuangazia mambo machache, mambo ya kadha wa kadha yanayoendelea huko ulimwenguni ili kuepukana kuendelea kuishi maisha ya michongo michongo. Asiyejifunza basi hana hatua, asiyejifunza basi hana maisha, asiyejifunza basi atatumikishwa, asiyejifunza basi ni rahisi sana kutawaliwa ama kutumikishwa na kufanywa kwa mtumwa. Lengo letu ni moja tu, tunachambua tu siasa za ulimwengu, ukuu wa Mwafrika, historia ya dunia, ili watu waache kuishi yale maisha ya michongo michongo. Huku kwetu ni heri kabisa. Kwa hiyo mpaka sasa kuna wanazengo wanasema kwamba mmoja anasema kwamba vyombo vya habari vya magharibi vimeuhadaa ulimwengu kwa muda mrefu na vimejitahidi sana kuzisafisha nchi za magharibi, lakini kiuhalisia wao ndio chanzo cha mauaji, wao ndio chanzo cha matatizo yote ulimwenguni. Kuna mwanazengo mmoja ameyatamka haya huko IBM channel ya kwamba vyombo vya habari vya magharibi vimeuhadaa ulimwengu, na ni kweli tumehadaliwa na ni kweli tumedanganywa kwa muda mrefu ya kwamba wao ndo kila kitu, wao ndo wasimamizi wa haki, wao ndo watetezi wa demokrasia, wao si ndo wapenda nini. Yani wao wazungu muda mrefu sana wamekuwa wakijitanabaisha, wamekuwa wakijividuduisha ya kwamba eti wao ndo viranja wa kila kitu, lakini wameuhadaa ulimwengu. Kumbe wao ndo watu wa kwanza kabisa kutatua, kutatiza ama kuongeza matatizo. Lakini kwamba matatizo mengi ya ulimwengu mengi sana, mengi sana yamesababishwa na wao. Yamesababishwa na wao. Migogoro mingi mikubwa duniani ambayo haiishi vita, si magonjwa nini, yamesababishwa na wao. Vitu vingi ni anthropological factor, ni vitu ambavyo amesababisha binadamu mwenyewe. Mambo mengi sana, mambo mengi sana. Wakija huku kwetu wao ni wazuri tu, watu wastaarabu, jamani acheni hivi, msipigane vita, lakini wao ndio wamesababisha Boko Haram wako pale. Mbona Saudi Arabia hamna Boko Haram? Mbona Saudi Arabia hamna Boko Haram? Mbona Emirates hapo Mashariki ya Kati hapo hizo Emirates hizo, mbona wao hawana Boko Haram? Mbona Katari kule hakuna mambo ya Seleka, mara Janjawidi, mara Al-Qaeda kule, mbona hawako? Mbona maeneo mengi sana Dubai, mbona kuna usalama tu, na wao ndo Waislamu wengi zaidi kule, na ndo nchi ya Kiislamu ile, lakini mbona wao kule hakuna ugaidi? Mbona kule wapi kule Brunei kule, mbona Brunei mambo yako swali, hakuna ugaidi? Ugaidi uko Afrika tu, ugaidi uko Afrika peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ndugu yangu anasema kwamba vyombo vya habari vya ulimwengu, vyombo vya habari vya magharibi vimeuhadaa ulimwengu. Ni sawa, tumehadaliwa, ni kweli tumedanganywa kipindi kirefu, kwa sababu wanataka tusikilize kile ambacho wao wanataka tusikie. Yaani hawakupi ukweli, hawakwambii uhalisia, isipokuwa wanataka usikie kile ambacho wao wanataka sisi tusikie. Mambo yalivyo tofauti, yani wanatupangia, lakini siri za ndani, mambo yao, ajenda zao za kishetani nyingi tu huku nyuma hawakwambii. Kwa hiyo vyombo vya habari vimeuhadaa ulimwengu. Ni kweli ndugu yangu, naunga mkono na vyombo hivi ndio vimetumika pakubwa katika kufadhili ama kudanganya watu na kufanya watu waendelee kuwa wajinga. Na ndio maana ukianza tu kusikiza vyombo vya habari muda mrefu kama BBC haya, Simba Al Jazeera, ukawa unafuatilia muda mrefu, basi ndugu yangu utakuwa na hasara sana. Huko mbeleni utakuwa na hasara sana sana sana. Kuna ndugu yangu mmoja hapa naye amesema vizuri kwamba tatizo la Waafrika wengi tunashindwa kuelewa jinsi global politics zinavyofanya kazi duniani. Tatizo la Waafrika wengi tunashindwa kuelewa jinsi global politics zinavyofanya kazi duniani. Ni kweli Waafrika wengi sisi ni chaka la ni shamba la bibi. Waafrika wengi sisi tuko busy mambo ya hovyo hovyo, mambo ya kijinga jinga. Waafrika wengi tupo tu tunaishi kwa bahati mbaya, tumezaliwa kwa makusudi. Waafrika wengi tupo hatujitambui, ndio maana watu wengi sana vita vinaendelea Waafrika wao hawaelewi chochote isipokuwa wako bize na mambo ya Tanzania mwakatozo, Tanzania mwakatozo. Wako bize sana na mambo ya Tanzania mwakatozo. Kwa sababu siku zote hali inapokuwa ngumu kiuchumi, serikali iamue either kupunguza government expenditure na pia kuwapunguzia wananchi wake nini ugumu wa maisha.
Ila serikali inapoanza kuongeza sasa kuwabana, kuwapiga pini, kila siku nawapiga pini. Kwanza fahamu ya kwamba kidogo kidogo tu jamani, kidogo tunatoa kidogo tu. Iko hivi. Ukifuatilia utafiti unasema hivi, Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati, nchi inayoongoza kuwa na makato mengi zaidi ni Tanzania. Utasema oh, huyu Mpoki bwana ameanza mambo yake. Hapana, kidogo tu, kidogo kidogo, kwamba Afrika Mashariki na Kati, nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na makato mengi zaidi ni Tanzania. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, na kwa kweli Mungu atusaidie, sababu ukiangalia Waafrika wengi hatujui siasa za ulimwengu zinakwendaje jamani, hatujui. Viongozi wetu wapo hapo tu mtaani huko, lakini hawajui siasa za ulimwengu zinakwenda vipi. Lazima ujifunze kutoka kwa wengine, lazima ujifunze kutoka kwa wengine wanafanyaje siasa za ulimwengu zinavyoenda, na wewe nenda hivyo hivyo. Na wewe kuwa mjanja, kuwa makini. Sasa wenzako wanaenda hivi, wewe unaenda huku. Wakija kushtuka kule huku, wewe huku umeshaliwa tayari. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana kuwa waangalifu, kwa sababu dunia ya sasa mambo yamekuwa ni tofauti. Usifikiri mambo yanaenda kama unavyotaka wewe. Haya, ukiangalia kingine hapa, ndugu yangu anaendelea sema tatizo wa Afrika wengi tunashindwa kuelewa jinsi global politics zinavyofanya kazi duniani. Ni kweli, ndio maana kuna watu wanamchukia sana Vladimir Putin. Watafakari zaidi ya kumchukia na ipenda Russia sana sana. Acha Putin awanyooshe, acha manyang'au wauane, acha awanyooshe, kwa sababu adhabu ya msaliti ni kifo. Na wanamchukia sana kwa sababu Putin anaufahamu ukweli wa dunia. Kwa nini watu wanamchukia sana Putin? Kwa sababu Putin anaufahamu ukweli wa dunia, ukweli wa mambo jinsi yalivyo, anafahamu vizuri sana. Sasa watu wanakuwa waelewi hapo, Putin ni shetani, Putin ni muuaji, ni muuaji, ni muuaji kivipi? Ni muuaji kivipi? Putin yeye kazi kubwa ni kutetea na kulinda kilicho chake. Mwiba ukiwa ubavuni mwako, utowe. Hauwezi kukaa na mwiba ubavuni mwako. Hauwezi kulala na mtu aliyeshika kisu hata siku moja. Huwezi jua anaweza kaamka usiku akakumaliza hapo, akakutanguliza peponi mapema sana. Peponi, yaani yuko huko peponi mnakoendaga. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba Putin alishasema mwanzo kwamba tusipoivamia Ukraine, tusingeivamia Ukraine, basi wao wangetuvamia sisi. Sasa hivi Putin anashikilia moja ya kiwanda kikubwa cha urani cha nuclear barani Ulaya, cha pili kipo nchini Ukraine, anakishikilia, ameshakiteka. Ameteka maeneo mengine mengi, azidi kuteka, azidi kuongeza maeneo. Tutaiondoa Ukraine kwenye ramani. Lengo kubwa ni kuitoa Ukraine kwenye ramani ya dunia. Anaitoa Ukraine kwenye ramani nini? Kwenye ramani ya dunia. Anaitoa kabisa Ukraine. Anachukua mipaka, anamega taratibu sana. Mwisho wa siku ni kwamba nilisema mwanzo kwamba Marekani hawezi kuisaidia Ukraine milele. Subirini muone. Subirini muone, Marekani hawezi kuisaidia Ukraine milele. Lazima watafika sehemu tu watakubali matokeo. Itafika sehemu lazima watakubali matokeo, sababu Marekani wenyewe sasa hivi wako busy sana na China. China mwenyewe sasa hivi yuko busy sana na Marekani. Hali imekuwa maana kwa sababu uchumi wa dunia unazidi kuyumba, unazidi kushuka, unazidi kushuka. Sasa viongozi wetu wasipokuwa na akili tunaangamia. Twafwa. Twafwa bantu bakyala. Yaani tusipokuwa makini tu tumekwisha. Kuchele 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 mwana wane mchele ya mwana mwisho siku hulia yeye. Viongozi wetu lazima wafahamu siasa za dunia zinaendaje, kama alivyosema mtaalamu mmoja hapo kati hapo. Huwezi kuishi tu kienyeji kama ni mtu ambaye hujui mbele wala nyuma, hujui historia yako, huelewi. Kwa hiyo siasa za dunia lazima viongozi wetu wafahamu siasa za ulimwengu zinaendaje. Wasifuate upepo, wasifikiri kila kinachoelewa kimewekwa tu. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Sasa wawe makini sana, wawe makini sana na siasa za ulimwengu. Sasa hivi dunia iko mashariki. Sasa hivi macho yote yako mashariki. Macho yote yako wapi? Ukraine. Macho yote yako wapi? Urusi. Macho yote yako wapi? Yako China. Macho yote yako wapi? Korea Kaskazini. Macho yote yako wapi? Yako Irani. Macho yote yako wapi? Yako Israeli na Palestina. Macho yote yako wapi? Yako Syria. Sasa hivi dunia yote imehamia wapi? Mashariki. Na ipo siku hawa manyang'au. Ipo siku hawa manyang'au Mwakilembe, ndugu yangu Mwakilembe, ndugu yangu Shio, The Rich Voice na wengine wengi. Ipo siku hawa manyang'au hawa, ipo siku watakuja Afrika. Watakuja kutupiga Afrika bila sababu za msingi. Kwa hiyo jiandaeni.
Jiandaeni ndugu zangu, watakuja siku moja tu Mwakilembe. Hawa watu mimi sio, watakuja siku moja wakishamalizana huko, wakiona sawa, watakuja tu Afrika, watakuja pia tu Afrika, kwa sababu hawakubaliki ile kwao, huwa wanataka ile na kwetu pia. Kwa hiyo ukiangalia ndugu yangu mwingine ananiambia kwamba umesahau na dhambi ya ushoga nayo inamtafuna Ukraine. Ai jamani, na kweli changamoto kubwa sana. Kumbuka mwanzoni kabisa Urusi walipiga marufuku picha zozote, sababu Ukraine wao kipindi nchi iko vitani walikuwa wanasherehekea sikukuu ya mashosho, sikukuu ya mashoga duniani, walikuwa wanasherehekea huko Ukraine. Yaani nchi viko vitani, wao wako busy wanasherehekea sikukuu ya mashoga. Sasa ukiangalia tofauti ni kwamba Urusi walipiga marufuku mambo ya ushoga, unakuwa shoga, mambo ya ushoga. Urusi alipiga marufuku biashara hii ya kiuni ya kijinga jinga. Kwa hiyo dhambi ile ile walioipanda Ukraine ndio inaowatafuna. Dhambi ile ile ndio inaowatafuna. Wanasema jamaa wangu mmoja hapa ananikumbusha sema kwamba mwalimu wetu Mpoki Kibuya Kamina Mwandagasia, Isaya Benson Mwakilembe asema mwalimu wetu usipoteze pumzi yako kumwelesha mtu asiyekuwa na fahamu. Anayesema Putin ni shetani, tutamsupport Putin mpaka mwisho, hata kwa dua. Mtetezi wa wanyonge huyu, piga piga wafyeke wote, kwani vita maana yake ni kufa au kupona. Huyu msema Putin ni shetani hana habari yoyote ya dunia. Mpekula huyo atafunga mdomo lake, ana njaa. Jamani, huku umeenda mbali sana, huku umeenda mbali sana, huku umeenda mbali sana. Lakini fahamike tu kwamba huenda Ukraine anaamini ya kwamba yuko sawa kwa upande wake, huenda Urusi anaamini ya kwamba yuko sawa kwa upande wake, na ndio maana Vladimir nani sleeping Biden, asamani Joe Biden alivyokuwa Poland Warsaw akasema kwamba Vladimir Putin anatakiwa kuondoka madarakani. Na ndio maana Zelensky akasema Putin ni muuaji, ni gaidi. Na ni kweli watu wa magharibi wanasema Putin hafai. Ni kweli hafai, wao wanafaa. Wao wanafaa kwa sababu wameshindwa kukaa mezani, wameshindwa kuyazungumza. Na Putin aliwaambia muda mrefu sana, ya kwamba jamani, tukae meza moja, tuyamalize, tuyajenge, sisi ni ndugu. Jamani, tukae meza moja, tuyamalize, tuyajenge, sisi ni ndugu. Watu haiwezekani tuingie. Yani Putin kwa muda wa miaka 10 anawaomba wakae meza moja wayamalize, tuyamalize, sisi hapa ni ndugu jamani, ni ndugu. Baba ni mmoja isipokuwa mama tofauti. Wakabisha, wakampuuza, wakaona Putin hana maana. Mwisho wa siku sasa ukiona unatafuta amani wakati wa vita, ujue wewe umepotea njia. Ukiona unatafuta vita wakati kuna amani, ujue wewe umepotea njia. Sasa njia pekee wanayoamini wazungu ni kwamba vita humalizwa na vita. Tumefika kwenye hatua inayosema kwamba vita humalizwa na vita. Ndio tupo hapo, ndio tupo hapo. Sasa ni kweli jamani, ni mtetezi wa wanyonge na mtu anayesimamia haki siku zote. Mtu anayesimamia haki siku zote lazima atashinda, lazima atashinda. Lakini mambo tu ni kwamba ni kuweka tu mambo sasa ya kwamba shetani ni nani yeye? Kwa sababu kama ni ushetani, wazungu wamefanya sana mambo ya kishetani sana. Wazungu wamefanya dunia imekuwa ni ya kishetani shetani sana. Lakini Putin huyu kwa Afrika, kwetu sisi wa Afrika, labda kwa wazungu, lazima wa Afrika tuwe na shukrani. Lazima wa Afrika tuwe na shukrani. Kwa sisi wa Afrika, Putin hana baya. Hana baya hata kidogo kwa sisi wa Afrika, kwa sababu hakuichukua Afrika utumwani. Vladimir Putin hakutawala Afrika. Vladimir Putin hajaua wa Afrika. Vladimir Putin, katika mikono ya Putin hakuna damu ya Mwafrika pale ambayo hana damu ya Mwafrika hata mmoja. Kwa hiyo kwetu sisi wa Afrika, Putin hana baya, hana baya kabisa. Tena Putin ataingia mbinguni bila kodi, ataingia mbinguni bila kodi. Putin hana baya kwa Waafrika, kwa Waafrika. Kwa wazungu huenda wao, kwa sababu wao wanajuana huko, ndio maana wananyukana, wameshindwa kuyazungumza, wameamua kuingia vita. Kwa hiyo njia pekee ya kumaliza mgogoro kulingana na wao ni kwamba wanasema kwamba ni vita juu ya vita, kwamba the problems of Europe will be solved through iron and blood. Wameamua kuingia vitani. Kwa hiyo tunasema kwamba katika ukuu wa Afrika, acha manyang'au wanyukane, acha manyang'au wanyukane. Sasa ukiangalia ndugu zangu, Wana IBM Channel, wana ukuu wa Afrika na wengine wengi. Tunasema kwamba kuna ndugu yetu mmoja anasema kweli umemwambia, maana naona jamaa huyu hajui unyonyaji unaofanywa na nchi za Umoja wa NATO kwa Waafrika na Waarabu. Hao jamaa hawafai kabisa, japo najua Urusi ametuangusha kwenye kunyong'onyeza manyonyaji na mauaji ya watu makubwa haya. Sasa namtegemea the clever boy China. Yeye ni kweli, yeye ni kweli, hawa jamaa ni wanyonyaji, hawa jamaa ni wauni. Hawa jamaa wanavutia kwao kila kitu. Yaani wao wanajua mzungu lengo kubwa, anataka wazungu waishi vizuri, afu wengine waishi vibaya. Kwa sababu uchumi wa Ulaya, uchumi wa Marekani ulijengwa na mikono na migongo ya watu weusi miaka mingi sana katika historia. Kuna topic moja kwenye kitabu cha Advance au cha A level, kama sijui ni Essential, sijajua ni Saleh Yasini ama ni Bakari Kato ama ni Shibitari. Kuna topic ya form 6 pale inasema the emergence of USA as a leading capitalist nation in the world. Ipo topic pale. Ipo topic. Katika ile topic inasema, kuna sehemu inasema the contribution of the black people to the rise of capitalism in Europe. Topic hiyo na topic nyingine ipo topic ya tatu, paper 1 history inasema kwamba the original black people in the new world. Katika hicho kipengele kuna sehemu inasema the contribution of the black people to the development of capitalism in Africa and Europe. Maana ni kwamba wa Afrika tulishiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa Marekani na uchumi wa Ulaya kwa ujumla. Sasa watu hawa wamekuwa ni wanyonyaji wa muda mrefu. Kwao wamekuwa wanyonyaji wa muda mrefu, na ndio maana Afrika ni maskini. Nisema siku moja ya kwamba the poverty of Africa is politically, economically and socially motivated by the Western countries. Nishasemaga haya hapo nyuma, watu hatukuelewana vizuri. Ni kweli ndugu yangu, hawa ni wanyonyaji, lakini hata hivyo imekula kwao, wameamua kuingia vitani. Asante sana, asante sana ndugu yangu Isaya Benson Mwakilembe, Shio na The Rich Voice na wengine wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Asanteni sana, asanteni sana. Mimi Mpoki Buya Kamina.